Siku ya Mtaalam Day, nazungumzia siku poa kabisa ambapo Tessy Chocolate amekuja kumsupport mshikaji wake Lulu Diva. Ni aje Tessy? You good?
Shwari, mambo. I'm good, alhamdulillah.
Unazidi kuwa katoto katoto yani.
Thank you.
Wanakwambiaga lakini watu wamekuwa katoto.
Yeah, sana sana sana.
Okay.
Yeah.
Ukisikia hiyo comment wewe unaichukuliaje?
Nasikia raha kwa sababu kuna muda nilikuwa naonekana mkubwa kuliko umri wangu. Sasa hivi naonekana mdogo kuliko umri wangu.
Okay.
Yeah, inanipa raha.
Hivi sasa hivi una kilo ngapi?
61.
Okay.
Yeah.
Na mara ya kwanza una kilo ngapi?
86. 86, yeah, sorry.
Okay. Ni umezipunguza kwenye diet, si ndio?
Nimefanya diet, nimefanya mazoezi, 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 diet, mazoezi, mazoezi, yani yeah. Na sio kwa muda mfupi. Ni muda mrefu.
Nakumbuka last time niliwahi kufanya interview na Sishikiki. Moja kati ya swali ambalo pia nilimuuliza kuhusiana na jinsi ya kupungua, yeye akadai kwamba maumbile ya wanawake mara nyingi mtu akifanya diet anapungua sehemu tu ya mwili, lakini sio sehemu ya shape. Hivi wewe ni kweli ukipungua sehemu ya mwili ni lazima upungue sehemu tu?
Kwa experience yangu, ukipungua mwili unapungua mwili mzima. Kama ni mkono, tako, tumbo, ziwa, shingo, shavu, pua, vidole, yani kila sehemu ya mwili inapungua.
Okay.
Hiyo ndio experience niliyoipata mimi kwenye kupungua. Sasa sijajua kwa wengine kwa sababu binadamu tunatofautiana.
Unakutana na comment kwa asilimia ngapi kwamba umeharibikia?
Ni comments za watu ambao labda walinipenda nikiwa mnene. Wanashindwa kukubali huu mwili ambao niko mwembamba, which is I don't care.
Okay.
Comment hizo nazipata kwa watu ambao siwajui, yani kwenye comments za Instagram.
Okay.
Sijawahi kuzipata kwa watu wangu wa karibu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nilitamani siku moja nikutana na wewe, ili swali inabidi nikuulize. Nilifanya interview na Mwijaku na akazungumzia kuhusiana na imani utakuwa umeshanielewa nataka kuzungumzia nini kuhusiana na mahusiano yako kati yako wewe na Fred Vunjabei, kwamba Fred Vunjabei alikuhitaji kununulia gari si na nini na nini, na imani pia ile ulikutana nayo kwenye mitandao ya kijamii, labda pengine take yako ikoje baada ya kukutana na ile clip Mwijaku kuzungumza vitu vya ndani ambavyo pia pengine sisi tulikuwa tuvijui.
Kwanza Mwijaku ana mambo mengi, we all know that. And Freddy ni mtu wangu wa karibu as a friend, as a very good friend of mine. Lakini hayo mengine like naweza kusema no comment kwa sababu we all know Mwijaku.
Okay.
Yeah.
Yalikuharibia kwa namna moja ama nyingine baada ya ile clip kwenda viral kwenye mahusiano yako ambayo uko nayo labda?
No, haijawahi kuniharibia na hayatoweza kukaa kuniharibia.
Okay.
Yeah.
Ukikutana na hizo posti ama kama mtu kama Mwijaku amekuzungumzia hivyo vibaya, huwa zinakuumiza kama mwanamke?
No. Hazijawahi kuniumiza kwa sababu we all know Mwijaku. Yeah.
Kuna namna ambavyo labda kuna watu walikuwa wanakuambia bana Mwijaku bana ameongea kitu sio kizuri, mpeleke mahakamani na nini na vitu, kwa sababu amekudhalilisha, kwa sababu amezungumza kwamba ulichukuliwa tu, yani kama umenunuliwa fulani.
Nimenunuliwa.
Walizungumza hivyo.
Mwijaku. We all know Mwijaku.
Okay.
Yeah, no comment.
Sawa, tuambie kuhusiana na ukaribu wako na Lulu Diva. By the way, leo umekuja kumsupport na imani pia umekutana na ngoma yake. Wakati zile kabla ngoma haijatoka walianza kutease zile voice note na nini kwamba mambo ya uganga na Nandy na nini. Ulizisikia zile voice note eh?
Yeah.
Eh?
Yeah, nilizisikia.
Ulisha kupitia pitia mambo ya vitu kama hivyo, kuoneana wivu labda na wadada wenzako?
No, sijawahi kupitia actually. Mimi naamini katika kile ambacho Mungu ananibariki na ninaamini katika kile ambacho Mungu amembariki mwenzangu basi kinifunze ama kuniinspire kufika sehemu fulani. Kwa hiyo sijawahi kupitia hicho kitu na pia sidhani kama Lulu anaweza kufanya kitu kama hiko pia. Yeah.
Lakini wewe isha kutokea wadada wenzako wanakuonea wivu na nini, unahisi labda vinaweza kutokea vitu kama hivyo?
No, sijawahi experience iko kitu. Mostly nimekutana na watu very loyal. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, umezungumzia swala la ukaribu wako na Nandy alikuuliza pale, lakini hujazungumza kwa upana kidogo. Tuko kwa ajili ya Lulu Diva na Nandy. Tunakuona mara nyingi sana Tessy ukitokea kwenye event za wasanii tofauti tofauti. Labda kuna vitu ambavyo mnavifanya wewe na Nandy na Lulu ambavyo labda mashabiki zenu hawafahamu.
Kwanza Lulu ni mtu wangu wa karibu sana.
Sijaja hapa kwa sababu ya Nandy. Nimekuja kwa sababu ya Lulu. Lulu ni mtu wangu wa karibu, tumekuwa karibu kabla ya hii tamasha lake, tumewahi kushirikiana kwenye vitu vingi sana. Ameshawahi kuja kwenye event zangu tofauti, nimeshawahi kuja kwenye event zake tofauti tofauti. Sema I think hii ndio event peke yake ambayo imeshirikisha media, lakini tumeshawahi kushiriki kwenye event za familia mbalimbali tofauti. So Lulu ni mtu wangu wa karibu. Kama nimewahi kufika kwenye shughuli zake za familia na amefika kwenye za kwangu, kwa hiyo tuna ukaribu zaidi wa huu ambao unaonekana kwenye media.
Okay, Tess.
Poa, niko poa.
Uko fresh? Uko na Lulu leo, muda mrefu sana hamjaonekana mko pamoja, lakini kwa mara ya kwanza baada ya ukimya mtaalamu umewakutanisha. Lipi la kuambia mashabiki wa Lulu Diva na Wanandi?
Sisi tumefurahia kiukweli mapokezi, nyimbo ni benga, wa enjoy mziki mzuri ya.
Okay, sawa. Mmoja kati ya comment ambazo tulikutana nazo kwenye mitandao, by the way, havikwenda kwenye Instagram, lakini pia vianzie kwenye magrupu ya WhatsApp. Zile voice note zenu baada ya kuvuja zile, watu wakaanza kusema mimi nilijiuliza, hivi kweli Lulu jamani, kweli wa kumfanyia hivi Nandy tena wa kumwonea mawivu na nini? In reality vitu kama hivi na imani pia vipo, si ndio Nandy, eh?
Sijui, sijui.
Hujui? Unahisi kwa moment ambayo pia imetokea kwa zile voice note za Lulu, unahisi kuna watu wanakuonea wivu?
Sijui kiukweli, sijui.
Eh? Huje kufanya research yoyote labda?
Kwa nini nifanye research ya kujua mtu ananionea wivu? Haina haja. Sijui. Yeah.
Lulu, hem tuambie ukweli kuhusiana na zile voice note. Tuachana na kwa sababu mlikuwa mnatizi kuhusiana na ngoma. Hivi vitu na imani unajua vile vipo, si ndio eh?
Hapana, na by the way pia kuhusiana na voice note sifahamu chochote. Yaani mimi sizifahamu, na hata wakati zimetoka zingetuletea hata shida sisi tusingeweza kuendelea kwa sababu tayari tulikuwa tumeshafanya kazi na tunatarajia kuitoa. Kwa hiyo ilivyotokea sisi tukashangaa kwamba imekuwaje tena. Kwa hiyo Nandy mwenyewe pia alipanic mara ya kwanza, lakini baadaye alikuja akaelewa na mwisho wa siku sio kweli na ipo hivyo na yule sio mimi.
Yule
Yeah.
Ile sauti sio ya Lulu Diva?
sio wewe.
Nyinyi si mnanisikia hapa nikiongea vipi? Mnaniona hii sauti ilikuwa ni ya kwangu?
Tunasikia ile lafudhi ya kitangatanga ile ya Lulu ambayo tunaijua.
Hapana, mimi sina lafuzi ya Kitanga ya kwamba kama vile ilivyokuwa inaongeleka vile. Hapana, ile kwanza ilikuwa ni ya Kizanzibari, hata sio ya Kitanga.
Mbona kama ile lafudhi unayo Lulu?
Hapana, mnalazimisha sasa niwe na lafuzi hiyo.
Hujawahi kumweka mtu kwenye chupa kabisa?
Kwa nini mweke mtu kwenye chupa? Atapumuaje? Hapana.
Kwa nini Nandy awe yeye tu, Nandy kila kitu, Nandy yeye tu?
Inawezekana hii ndo asili ya nyumbani.
Sasa sijui kwa nini yule kwenye voice note aliongea vile. Mi sijui chochote kwa kweli. Yaani sisi wenyewe tulishangaa, tulijiuliza yule ni nani? Lakini kwa sababu tulikuwa tuna project ambayo pia inaendana na vile, tukaona sio kitu kibaya kwamba project yetu tutoe tuachane na hivyo vitu. Mwisho wa siku lazima tuendelee kufanya kazi kwa sababu watoto wa kike lazima tusapotiane. Na mmekuwa mkiuliza sana kwamba mbona watoto wa kike hatusapotiani? Tunasapotiana. Kwa hivyo vitu vingine nadhani ni kuvipotezea na kuto kuvipa attention, yes, ili kusudi mambo mengine yafanyike.
Yakaanza maneno, oh, Nandy na Lulu asihivi. By the way, watu wakaanza kusema kwamba wewe Lulu si umpendagi Nandy na nini.
Okay, sasa kama simpendi mbona tuko hapa na tumefanya kazi? Hayo ni maneno tu, unajua eh? Na sisi tunashirikiana kwenye vitu vingi sana. Iwe ni misiba, iwe ni shughuli, iwe ni nini. Sema tu hatuonekani mara kwa mara tukiwa pamoja, labda tuna hang out kwa sababu kila mtu yuko busy na kazi zake. Lakini the end of the day we are family, tunasapotiana na tunafanya kazi kama hivi na I'm so happy.
Lulu, tuambie ukweli. Kwenye mziki wenu huu wa Bongo Flava kwa upande huu wa kina dada, kwa research yako ndogo ambayo pia umeifanya, haya mambo unaweza kutuhakikishia kwamba hayapo?
Sasa sijafahamu, kila mtu ana imani yake.
Maana Nandy kasema yeye hana uhakika kama yapo.
Mimi sifahamu kwa kweli kama yapo au hayapo, kwa sababu kila mtu ana imani yake na kila mtu ana mambo yake na mitikasi yake. Hakuna mtu ambaye atafanya kitu chake atakuja atakuhadisia. Tutaongea, tutacheka, lakini kuna baadhi ya vitu utaweka limit kuniambia, yeah.
Okay, sawa. Tunajua leo una introduce ngoma yako mtaalamu, lakini pia